العالمين. يا رب ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى: ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. Tunaondokea leo kwenye hiyo aya nambari 93. Allah anasema, waman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, hakuna mtu dhalimu kuliko yule anayezua uongo upande wa dini kwa kumzulia Allah. Au qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay, au mwingine anasema na mimi nimepewa wahai, ni mtume vile vile, wala hajapewa wahai wowote. Huyu naye ni mtu dhalimu vile vile. Waman qala, na mwingine ni anayesema saunzilu mithla ma anzala Allah, hii Qur'ani si maneno ya Mungu, ni maneno tu, na mimi ninaweza kuteremsha kama hayo aliyoteremsha Allah. Wako watu wamesema hivyo. Sasa hawa ni watu madhalimu sana. Walau tara idha dhalimuna fi ghamarati almaut, lau ingelikuwa inawezekana kwa sasa ukaona watu wa sampuli hii siku wanapotolewa roho zao, lakini huoni. Hata kama mgonjwa ni wako unamualisa wewe, hujui yanayomfika wakati wa kutolewa roho. Ndo Allah anasema ingekuwa kuna uwezekano wa wewe kuona, idhi dhalimuna fi ghamarati almaut, pale watu madhalimu wanapokuwa kwenye sakaratul mauti, wal malaikatu basitu aidihim, na wakati ule malaika ndo wamenyoosha mikono yao wanaivua hiyo roho kwenye mwili wa mtu, wanamwambia akhriju anfusakum, haya zitoweni nafsi zenu. Alyawma, leo, tujzauna adhaba alhuni, munalipwa adhabu ya kudhalilisha. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaq, kwa sababu yale maneno ya ovyo mlokuwa mnasema kuhusu Allah pasi na kustahiki kuyasema. Yani machungu yake yataanza kuonekana wakati roho zinachukuliwa. Watu mafedhuli wanaosema porojo, uongo kwenye dini, pale roho zinachukuliwa wanaambiwa kinachowasibu sasa, munaonjeshwa adhabu ya kudhalilika kwa sababu ya maneno mlokuwa mnayasema yasiyostahiki. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, na ilikuwa zimekuja kwenu aya zake Allah mukazifanyia kibri. Kwa hiyo watu kufa wote wanakufa, lakini wakati wa kufa kila mtu ana hali yake inayomkuta, inatofautiana. Kutolewa roho kunauma, lakini maumivu ya kutolewa roho wanatofautiana watu kati ya mtu na mtu.
Ndio maana Allah akatumia neno hilo walau tara, ingekuwa unaweza kuona, lakini kwa bahati nzuri au mbaya hakuna mtu anaweza kuona yanayomfika mtu wakati wa kutolewa roho yake. Anajua Allah mwenyewe, na yule mwenye kutolewa roho ndo anayejua. Walaqad ji'tumuna furada, aya ya 94, Allah anazungumzia hali itakavyokuwa siku ya Kiyama, watu wakishafufuliwa. Atawahutubia Allah viumbe wake wote wamekusanyika hapo, wa mwanzo mpaka wa mwisho, wanaume, wanawake, wasomi na wajinga, wote wako kwenye uwanja mmoja. Allah ataambia walaqad ji'tumuna furada, leo mmetujia lonely, kila mtu na lake hapa. Hakuna watu watakaa vikundi vya ushirika, umoja wa mawakili, umoja sijui wa watetezi wa maslahi ya umma, hakuna. Furada. Siku ya Kiyama kila mtu anaangalia kesi yake mwenyewe, hasemi babangu yuko wapi, mwanangu yuko wapi. Siku hiyo mkusanyiko mkubwa, wote tuko hapo, lakini kila mtu anaangalia kesi yake mwenyewe peke yake. Walaqad ji'tumuna furada, kwa hakika leo mmetujia kila mtu peke yake peke yake. Hamko kwenye nasabu zenu za uvyawa, hamko kwenye taasisi zenu mlizounda, wala hamna vikundi wala nini, kila mtu peke yake leo. Kama khalaqnakum awwala marratin, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Hata kama pacha wakija duniani anatoka mmoja mmoja peke yake peke yake, akifika analia mwenyewe peke yake. Kwa hiyo na siku hiyo wanarudi watu kila mmoja peke yake na lake tu mwenyewe. Wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, yale yaliyonogesha dunia yenu tuliyokupambieni dunia yenu mmeacha huko huko. Kama duniani mtu alikuwa mfalme, hapo haendi mfalme. Kama duniani alikuwa tajiri sana, hapo hakuna mtu mwenye utajiri. Duniani mtu alikuwa msomi sana, anaheshimika, anatajika, hapo hakuna cha msomi. Yale yaliyokufanya utambe duniani umeacha duniani, huko hakuna kitu kitakachokusaidia. Wama nara maakum, na jengine hatuoni pamoja nanyi. Allah anawaambia watu, wama nara maakum, hatuwaoni pamoja nanyi, kwamba mmekuja nao, mmeambatana nao, mnashauriana nao. Shufaakum, wale waombezi wenu. Hatuwaoni pamoja nanyi wale waombezi wenu. Alladhina zaamtum annahum fikum shuraka, ambao duniani muda wote mlioishi mulikuwa mnadai kwamba hawa wana ushirika na Allah. Wamesema watu duniani kuhusu miungu yao, haulai shufaauna inda Allah, hawa ndiyo waombezi wetu mbele ya Allah. Allah siku hiyo anawauliza, siwaoni wale waombezi wenu. Wama nara ma'akum shufa'akum, sioni pamoja nanyi kwamba mmekuja nao wale waombezi wenu, alladhina, ambao zaamtum annahum fikum shuraka, mlidai kwamba kwenu hawa wana ushirika na Allah. Allah akileta mizengwe hawa wanaingilia kati, siwaoni. Laqad taqatta'a bainakum, leo pamekatika mahusiano yenu yote, aina zote za mahusiano, si za uvyawa, si za uraia na uongozi, si za chochote. Laqad taqatta'a bainakum, si baina yenu na miungu yenu, pamekatika links, connections zote hazipo, kila mtu peke yake, ndo maana yake inasisitizwa hiyo. Wadalla ankum ma kuntum tazumun, na yale mliokuwa mnadai duniani naona leo yamewapotea. Yale mliokuwa mnadai duniani leo yamewapotea, hayapo hapa. Leo tutasoma hizo aya mbili zinatosha. Tufungia ukurasa wetu kwa aya 93 na 94. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waman azlamu Mimman iftara ala Allahi kadhiba, na ni nani dhalimu zaidi kuliko mtu anayemzulia Allah uongo? Uzushi kwa Allah uko wa aina nyingi. Sasa aina yoyote ile ya uzushi unayozua kwenye dini upande wa imani, basi hiyo inakuwa ni dhulma, ni kosa. Maana yake istifhamu maanahu nafi. Aya imekuja kama swali, man azlamu, ni nani dhalimu zaidi? Lakini si swali, maanahu nafi, maana yake ni kukataa. Maana yake hakuna mtu dhalimu duniani kuliko mtu anayezua uongo upande wa Allah. Hakuna mtu dhalimu duniani kuliko yule anayezua uongo upande wa Allah. La ahadun azlamu, hakuna mtu aliyedhalimu zaidi mimman kadhaba ala Allahi, kumshinda yule anayetoa uongo upande wa Allah. Faja'ala lahu shurakaa wa andada, akajalia Allah ana wenziwe, hayuko peke yake, wakati Allah anajitangaza yuko peke yake mmoja tu. Akasema Allah ana washirika wanashirikiana naye kwenye utendaji, wakati Allah anasema yeye ndiye mfalme na mmiliki wa ulimwengu mbinguni na ardhini, peke yake ndo anasimamia mambo hayo. Sasa wewe jitie ufundi umsemee aina yoyote ya uongo, wewe unafanya dhulma kubwa. Hiyo ni shirki, na Allah amesema inna shirka la dhulmun azim, shirki ni dhulma kubwa. Au qala, au mwingine dhalim zaidi ni mtu aliyesema uhiya ilayya, mimi nimepewa wahi pia, mimi ni mtume pia. Walam yuha ilayhi shay, wala hajaletewa wahi wowote. Maana ishu ni utume, na mtu akitaka kujikweza inabidi na yeye atumie kile ambacho kinamfanya anayemchukia huwa yuko juu. Kama nyinyi mnamuamini fulani kuwa ni mtume, niaminini na mimi ni mtume pia, na mimi nimepewa wahi. Wanasema watu wa mjini anatafuta kiki kwa kusema uongo, anataka na yeye wafuasi kama fulani alivyo na wafuasi. Kwa hiyo na mimi ni mtume, naletewa wahi, kitabu ninacho. Wako watu walijitokeza wakafanya hivyo. Kwa hiyo tafsiri ya aya, Allah anasema waman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, bimaana la ahadun azlam, hapana mtu dhalimu zaidi mimman kadhaba ala Allahi, kuliko yule ambaye anazua uongo upande wa Allah. Faja'ala lahu shurakaa wa andada, akajalia Allah si mmoja, kuna miungu mingi inashirikiana kwenye majukumu ya kuendesha ulimwengu huu. Au mwingine dhalimu, qala, anasema uhiya ilayya, na mimi nimeletewa wahi, ni mtume pia. Walam yuha ilayhi shay, wala hajapewa utume wala hajaletewa wahi wowote. Na huyu naye anajidhulumu sana nafsi yake. Yani yazumu au zama, amedai, anadai anna Allaha ba'athahu nabiyan, Allah amemteua na yeye kuwa ni nabii. Ni mtu dhalimu sana mtu ambaye anadai Allah na yeye kamteua kuwa ni nabii. Kamusailimatil kadhabi wal aswadil insi, kama huyu bwana anaitwa Musailimatil kadhab, chifu wa kabila ya Yamama. Yeye alikataa Uislamu, akamkataa mtume, akatangaza huko kwenye eneo lake kuwa na yeye mtume pia, na analetewa wahi, na akaungwa mkono na watu wake kwa sababu ya ule umimi au usisi. Sana sisi tumepewa mtume kama Makureshi walivyopewa mtume. Na Aswad al-Insi, huyu alikuweko Yemen. Huyu Musailima alikuweko pale pale Hijaz.
Na Al-Aswad al-Ansi alikuweko maeneo ya Yemen, na yeye alijitangaza mtume na akapata support kwa watu wake, akasema anapewa wahi. Alitengeneza system nzuri ya ujasusi, akaeneza kwenye maeneo yake alikokubaliwa au alikojitangaza kote. Kwa hiyo wanamtafitia, wanamjasusia shida za watu, haja zao, maneno yao, malalamiko yao, alafu wanayapeleka. Akikutana Aswad al-Ansi na watu wa maeneo fulani, anawaambia najua haja zenu na shida zenu, mna kadha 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 kadha. Watu wanaamini kweli huyu ni mtume, kwa sababu hajaja huko kwetu. Kumbe chawa wake ndo wanampelekea hizi taarifa, mambo ya sehemu, akiyasemea kama alikuwepo. Alikuwa nao na yeye watu wasiojulikana, anawatumia, akajitangaza mtume. Kwa hiyo ni mtu dhalimu sana ambaye zama anna Allah ba'athahu nabiyan, anadai mbele ya watu kwamba na yeye Allah amemteua kuwa ni nabii, anamletea wahi. Ma anna Allah lam yursilu, pamoja na kwamba Allah hajamtuma. Anasema nimetumwa wala hajatumwa. Na huyu naye ni mtu dhalimu sana. Waman qala, na ni mtu dhalimu pia yule anayesema saunzilu mithla ma anzala Allah, na mimi nina uwezo wa kuteremsha maneno kama hayo aliyoteremsha Allah. Munaisifia Qur'ani sana, mimi mwenyewe nina uwezo wa kuleta maneno kama hayo. Na hawa pia walikuweko waliodai maneno kama hayo. Ai, maana yake waman iddaa annahu sayanzimu kalaman, ni mtu dhalimu pia mtu anayedai kwamba na yeye anaweza kutunga maneno yumathilu ma anzalahu Allahu, yanayofanana na haya aliyoteremsha Allah. Ana uwezo mkubwa sana wa kunazim maneno yakafanana na Qur'ani. Ka kauli alfujari, hii ni kama kauli ya wale watu waovu Maka pale waliosema lau nashau la qulna mithla hadha qad sami'na, tunasikia maneno yako Muhammad, lau nashau la qulna mithla hadha, na sisi tukitaka tunaweza tukasema maneno kama hayo. Hayo si maneno tu, na sisi Kiarabu lugha yetu, unatujua tulivyo mahiri kwenye lugha, tunao uwezo wa kuleta maneno kama hayo. Qala Abu Hayani, Abu Hayani amesema nazalat fi Nadri ibn al-Harith, aya hii imeshuka kumuhusu huyu kafiri mmoja anaitwa Nadru ibn al-Harith wa mamahu, yeye hakuwa peke yake, alikuwa na timu yake naye. Min almustahziin, ni watu waliojipanga kuikejeli Qur'ani, ndio waliosema hayo maneno. Kama tukitaka na sisi tunaleta tu maneno kama hayo hivyo hivyo tunaweza tukaleta. Liannahu arada alqur'ana bikalamin sakhifin, huyu bwana alikuwa anajaribu kushindana na Qur'ani, alikuwa anajaribu kutumia uwezo wake wa lugha kuandika, kusema, kuimba mashairi yanayofanana na Qur'ani alivyojidai mwenyewe anaweza kuleta kama hayo, lakini maneno aliyokuwa anayatumia hayafanani na Qur'ani. La yudhkaru lisafihi, hayatajwi katika hata kwenye maandishi, kwa sababu ni maneno machafu mabaya mabaya. Ya Allah yanasomeka na yanaingia moyoni mwa mtu, lakini mtu akishakuwa na chuki na jambo kachukia, anaweza akaporomosha mitusi yake, asema si maneno tu na mie nasema. Kwa hiyo Allah akasema hawa ni watu madhalimu sana. Kataja sehemu tatu za udhalimu. Kwanza, mtu ambaye anazua uongo, anasema maneno kuhusu dini ambayo sio sahihi, sio ya haki, au yanayomhusu Allah mwenyewe lakini hayafanani, sio sahihi.
Pili ni mtu ambaye anasema na mimi mtume nimepewa wahi wakati hajapewa. Na tatu ni mtu anayesema ninao uwezo wa kusema maneno kama hayo ya Qur'ani yenu. Hawa ni watu madhalimu sana. Walau tara, na lau ungeliweza kuona, ni kwa sababu jambo hili halionekani. Hakuna mtu anajua hali inayomfika mtu wakati wa kutoka roho. Lakini ingelikuwa unaweza kuona, idhi dhalimuna fi ghamaratil mauti, pale madhalimu wanapokuwa wako kwenye sakaratul mauti, roho zinatolewa. Unamuona mgonjwa analalamika, anaangalia kulia kushoto, na wewe ndo upo, hata kama baba yako, ndugu yako, rafiki yako umeenda kumwangalia, unamuona anavyolalamika, anavyohangaika, lakini kumuona kwa macho yako vile alivyo tofauti na yanayomfika hasa mwenyewe pale. Yeye mwenyewe ndo anayeyaona yanayomfika. Tulisimuliwa huko nyuma kwetu wakati wa udogo wetu, watu wengine walipokuwa wanakufa, waalisa wanamkimbia mgonjwa na halafu wanafunga mlango kwa reza. Manake mle ndani mgonjwa siku zote anatiliwa uji kwa kijiko, mgonjwa taabani. Siku roho inachukuliwa anapata nguvu ya ajabu. Kitandani anaondoka, anaruka mpaka juu ya dari, akishika pahala nguvu yake watu sita kumkunjua mkono hamuwezi, na ni mgonjwa, lakini anapohangaika wakati huo wa kufa. Watu wamemfungia mlango, halafu wakaweka ile reza kwa juu asije akafungua, mpaka waliposikia kimya wakafungua kwa chati kuangalia, wamemkuta kakatafuna tendegu la kitanda kwa meno, ndo kafia hapo. Kishamaliza purukushani zake, watu wakaosha maiti wakaenda wakazika. Sasa hali inakuwa tofauti kati ya mgonjwa na mgonjwa, mwenye kufa huyu na huyu. Nyinyi hamuoni yanayomfika, ndo Allah akatumia neno walau tara. Walau tara izi dhalimuna fi ghamaratil maut, lau ingelikuwa unaweza kuona pale madhalimu wanapokuwa wanachukuliwa roho. Bimaana walau tara ya Muhammadun, lau ingeliweza kuona ewe Muhammad, haulai dhalamata, madhalimu wa aina hii, wahum fi sakarati lmauti, wanapokuwa kwenye sakaratul mauti, wa shadaidihi, na shida zake, shida za kule kufa. Ungekuwa unaweza kuona hali halisi ilivyo, ungeona jambo kubwa sana. Wajawabu lau mahdhufu, jawabu ya hii neno lau kimaandishi haipo. Ungeliona ingekuwa vipi, haikuandikwa. Litahwili, manake ujaze mwenyewe ukubwa wenyewe. Hapo pana upeo wa kitisho, upeo wa maumivu inayomsibu mwenye kufa anapokuwa dhalimu, na inategemea na dhulma yenyewe aliyoifanya. Kama ungelikuwa unaweza kuona hali halisi ya mtu mwenye kufa akiwa dhalim, la raaita amran adhima, ungeona kwamba jambo hili kwa mtu kama huyo ni kubwa, anakuwa yuko kwenye hali ngumu. Walmalaikatu basitu aidihim, na pale malaika ndo wanakuwa wapo wamehudhuria, wamenyoosha mikono yao, wanamvua roho yake, wanamwambia malaika, wanamwambia mwenye kufa au wanawaambia hao wanaokufa, akhriju anfusakum, leo muda wa roho zenu kukaa kwenye viwiliwili umeisha, toweni roho zenu. Yani tumekuja kuchukua, msilete tabu, tukabidhini amana tuondoke nayo. Akhriju anfusakum, toweni nafsi zenu. Sisi tumekuja kuchukua amana, muda umeisha, the time is over. Wa malaikatul adhabi, wanapochukuliwa roho zao wanakuwepo malaika wa adhabu. Malaika hawa wamefuatana na hao wenye kuchukua roho.
Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, wanawapiga hao wanaokufa sehemu ya mbele na nyuma, usoni na kichogoni, kifuani na mgongoni, yani yanapigwa huku na huku. Malaika wa adhabu wanawapiga hawa waliodhulumu nafsi zao, waliofanya makosa makubwa makubwa. Litukhrija arwahuhum min ajsadihim, ili wazitoe roho zao kwenye miili yao. Siku ukiumbwa tumboni kwa mama, mwili ukishakamilika, inapachikwa ile roho yako, ndo unakuwa kiumbe hai, unaishi kwenye dunia hapa kwa muda uliopangiwa. Muda wako wa kukaa hapa ukisha, process ile ile inafanyika in reverse order. Roho inatolewa kwenye mwili, mwili unabaki mzoga, unazikwa. Roho Allah anajua anaihifadhi wapi. Kwa hiyo siku ya kutolewa ile roho kwa mtu dhalimu inakuwa shida kubwa. Kwa hiyo malaika wanampiga wakati wanatoa roho, qailina lahum, huku wanawaambia khalisu anfusakum min aladhabi, si ndo tunakuadhibuni hivi sasa, jiteteeni, jikomboeni, jisalimisheni wenyewe na adhabu yetu. Kama mnaweza kupangua haya mambo, programu hii, fanyeni chochote. Khalisu anfusakum, jikingeni wenyewe, min aladhabi, na adhabu hii. Nyie si wababe, nyie si mamwamba. Sasa leo tunakufanyieni basharafu hii. Kama mna uwezo wa kujitetea, jiteteeni basi. Qala Zamakhshari, Zamakhshari amesema almaana, maana ya aya, yaquluna, wanasema wale malaika, hatu arwahakum, leteni roho zenu, tumekuja kuchukua roho, leteni roho zenu. Na kama mtu kaja kukuibia mali, unapambana kulinda mali yako. Kaja jambazi anataka kukudhuru, unajitetea kujisalimisha na dhara yake. Na hawa ndo wanakujia na formation hiyo, tumekuja leo kikazi, jitetee. Kama una lolote la kufanya dhidi yetu fanya, si ndo tunachukua roho. Hatu arwahakum, toeni roho zenu. Akhrijuha ilaina, zitoeni, si tunaondoka nazo, tupeni roho zenu. Akhrijuha ilaina min ajsadikum, zitoeni roho zenu miilini mwenu, si tunaondoka nazo. Wa hadhihi ibaratun, sentensi hii, ibara hii, anil unfi fi siyaqi, inaakisi shida kwenye mtiririko wa maneno. Mazingira ya kuchukuliwa kwao roho inakuwa shida, nguvu kubwa inatumika. Wal ilhahi ashadid, wanakuwa wanafanyiwa ung'ang'anizi mkubwa. Maana waumini wanatolewa roho zao taratibu kwa upole, makafiri roho zao hazitolewi kwa upole, vurugu inatumika. Kwa hiyo al-ilhahu shadid, kuna nguvu kubwa inatumika. Fil izhaqi min ghairi tanfisin wa imhali, inatumika nguvu kubwa kuikwapua ile roho mwilini pasi na kumpa pumzi kidogo, nafasi ya kupumzika. Kama inafunguliwa kidogo, anaachiwa, anapungua za maumivu. Inafunguliwa kidogo, anaachiwa, anapungua maumivu. Huyu inatolewa tu. Yani kama umchukue mbuzi mzima na roho yake, halafu umchune ngozi yake mwilini uhai, unafikiri inakuwaje? Purukushani itakuwa sio ndogo. Yeye atataka kujisalimisha na wewe unampa maumivu. Sasa na roho ndo imo mwilini kwa mfumo kama huo, inapovuliwa mwilini, nguvu inatumika, maumivu yanakuwa makubwa, anaumia sana. Na hao watoaji nao hawaji kwa lugha ya upole. Allah amesema kuna idara mbili za malakul maut, kuna wanaziati gharqa wanashitati nashta.
Kuna malaika wanaotoa roho za watu wabaya kwa nguvu, ndo naziati, na nashitati wanatoa roho za waumini kwa utaratibu, pole pole, kuwapunguzia shida na maumivu. Lugha pia tofauti wanazotumia hawa wanaotoa roho za watu wema na wale wanaotoa roho za watu wabaya, lugha wanaotumia pia tofauti, anaisikia mwenyewe tu muhusika. Nyinyi mlokaa pale kitandani hamuelewi kinachoendelea. Kwa hiyo malaika wanawaambia tunachukua roho leo, toeni roho hizo, sisi tunachukua, tunaondoka nazo. Alyawma tujzauna adhaba alhun, leo munalipwa. Na ndo sio siku ya malipo hiyo, sio siku ya malipo kutolewa roho. Malaika anakuambia utakachokiona leo, kinachokufika leo umekisababisha mwenyewe, ndo malipo yake haya. Alyauma, leo, tujzauna adhaba alhun, munalipwa adhabu ya kudhalilisha. Na adhabu hii sababu ni nyinyi wenyewe, bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaq, ile porojo lenu la kusema maneno ya ovyo kuhusu Allah, hii ndo bashrafu leo mnaonyeshwa kwa mnasema sana maneno ya ovyo. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, na muda wote mlioishi duniani mnasomewa aya zake Allah, mnazifanyia kibri, nyinyi ndo mnajifanya mko juu kuliko aya za Allah. Basi hii ndo leo mnayoiona hapa. Alyawma tujzauna adhaba alhuni, ay tujzauna aladhaba alladhi yaqa'u bihi alhawanu, leo mnalipwa adhabu ambayo matokeo yake mtajihisi kwamba nyinyi ni watu dhalili. Hata kama ulikuwa jenerali hapa unatisha, wakija hawa wanakufanya wewe uwe dhalili tu, mnyonge tu. Munapewa adhabu leo, tujzauna aladhaba, munalipwa adhabu, alladhi, adhabu ambayo yaqa'u bihi alhawanu shadidu ma'al khizyi alakid. Mkipewa hiyo adhabu inawakuta nyinyi hali ya unyonge mkubwa na fedheha ya kupitiliza kiwango, yani mtajihisi mmefedheheshwa, mmedhalilika kwa sababu ya makosa mliyoyafanya wenyewe. Makosa gani? Bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaq, ni kwa yale maneno ambayo sio ya haki mlokuwa mnayasema wakati mko hai, yanayohusu Allah. Mola wenu mmemvunjia heshima au mkumtendea haki, mmesema maneno yasiyostahiki kusemwa. Yani biftiraikum ala Allahi, ni kwa sababu ya kuzua kwenu uongo kuhusu Allah. Wa nisbatikum ilaihi sharika walwalad, na mmekaa katika maisha yenu duniani munasema Allah hayuko peke yake, ana washirika, halafu ana mtoto au watoto. Na wakati Allah mwenyewe katangaza akasema mno, hajazaa hajazaliwa, yuko peke yake, hana mwenza, hana mshirika, hana mshauri, hana msaidizi. Nyinyi mkasema tofauti. Jengine katika makosa yenu, wa kuntum an ayatihi tastakbirun, Allah kaleta aya zake za kukuongozeni nyinyi mkavaa kibri, hamkuziangalia aya, hamkuziamini aya, hamkuzitendea haki aya, kwa sababu ya kibri chenu. Ya kwenu mkayaona yana thamani zaidi kuliko yale yaliyokuwa Mola wenu anakuelekezeni. Tatakabbaruna anil imani, mlikuwa mna kibri, mmekataa kuamini, kumwamini Mola wenu na kuamini maneno yake. Tatakabbaruna anil imani biayati llahi, mlikuwa mna kibri cha kukataa kuziamini aya za Allah. Fala tataamaluna fiha wala tu'minun, zikisomwa aya zake Mola wenu mlikuwa hamtaki kuzizingatia maana yake, na kwa maana hiyo mlikuwa hamuamini yote mnayoambiwa, mnafanya mtakavyo, sio vile mlivyotakiwa. Matokeo yake ndo haya. Leo tunafanya bashraf, adhabu ndogo. Walaqad jitumuna furada, aya hii ni siku ya Kiyama. Sasa sio wakati wa kufa. Siku ya Kiyama watu wakishatoka makaburini wanakimbia kama nzige, Kwa muda atakaotaka Allah, watu wanaenda mbio mpaka wakishatulia wanajikuta wamesimama kwenye uwanja mmoja, na watakaa hapo muda atakaokaa. Allah hajasema kitu, hajafanya kitu, wamesimama tu. Inaitwa yaumul qiyama kwa sababu ni siku ya kusimama. Hakuna mabenchi kama tutakaa kitako, hakuna vivuli kama angalau tutajistiri kwa joto. Jua litakuwa umbali wa maili 1 kutoka ulipo utosi wa kila mtu. Watu wamesimama, hawana nguo, hawana viatu, hapana huduma ya chakula wala kinywaji. Siku atakapotaka Allah kuongea na viumbe wake, ndo atakuja kuuliza masuala yake. Atauliza, leo kuna mfalme yoyote hapa? Wafalme watakuwepo, lakini kwa sababu ya udhalili wa siku hiyo, hata yule mfalme hajisikii kuwa yeye mfalme. Kimya, ananyamaza. Limanil mulku al-yawm, leo hapa ufalme ni wa nani? La mujibu, hajibu mtu mpaka Allah atasema mwenyewe, lillahi alwahidil qahhar. Ufalme wa leo hapa ni wa Allah mmoja mwenye nguvu juu ya kila kitu. Akisema hivyo Allah, itasikika sauti kubwa ya waumini kwenye uwanja huo. Wao watakariri maneno yaliyotamkwa, lillahi alwahidil qahhar. Ufalme leo ni wa Allah mmoja mwenye nguvu juu ya kila kitu. Kwa hiyo ndo ataanza Allah sasa kusema maneno yake mbalimbali yakiwemo haya. Anawaambia viumbe wake, walaqad ji'tumuna furada, kwa hakika mmetujia, pamoja na wale mliosema hakuna kufufuliwa, leo mpo hapa. Walaqad ji'tumuna, mumetujia, furada, kila mtu peke yake, kila mtu anaangalia lake. Hawatafutani watu kwa familia zao wala kwa mambo yao yale ya ushirika, organization zao na mambo mengine. Kila mtu na lake, furada. Kama khalaqnakum awwala marratin, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Kila mmoja kaumbwa peke yake, akaja duniani peke yake. Jitumuna lilhisabi, mmetujia leo hapa ni mahala pa hisabu, mahala pa malipo. Munfaridina anil ahli wal mali, kila mmoja yuko peke yake, hajaambatana pamoja na yeye mwenziwe katika ukoo, ali wal mali, wala hajachukua mtu akiba ya mali, senti kidogo, hana dola za Marekani wala shilingi ya Tanzania, yuko hivyo hivyo tu, mtupu mtupu. Hapa alikuwa anajivuna kwa mali yake, anakwenda mtupu, wakati hapa alikuwa multi billionaire. Walwaladi, wala mtu hajaja na mwanawe hapa, wala hamtafuti. Fa idha nufikha fi suri, kwenye Suratul Mu'minun Allah amesema mwisho kule, fa idha nufikha fi suri, litakapopulizwa baragumu la kufufuliwa watu, fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun, hapatozingatiwa nasabu ya watu baina yao siku hiyo, wala hao wenye nasabu hawatotafutana, hawatoulizana. Hakuna baba atasema hebu nitafute wanangu, wala hakuna mtoto asema hebu nitafute wazazi wangu. Hakuna mke atasema hebu nitafute mume wangu, wala mume atasema hebu nitafute wake zangu. Kila mtu yuko hivyo alivyo, ndo hivyo hivyo, na hataki yaongezewe shengesha. Yauma yafiru almar'u, siku hiyo mtu atamkimbia, min akhihi, ndugu yake, wa ummihi wa abihi, atamkimbia mama yake na babake. Yani hata ikitokezea kamuona kwa mbali, anamkimbia, hataki waonane. Wa sahibatihi wa banihi, na mkewe na wanawe. Wanawe mtu atakuwa anawakimbia. Kwa hiyo furada, kila mtu anaangalia lake. Hufatan uratan ghurla, siku hiyo mnakusanywa kwenye uwanja mmoja. Hufatan yani bare feet, miguu pekupeku, miguu bata, hakuna mwenye kiatu. Urata, hakuna aliyevaa nguo.
Tuko uchi kama tulivyozaliwa, kama khalaqnakum awwala marra. Ghurla, umerejeshewa viungo vyako vyote vya mwili. Si duniani nywele zinakuwa una trim kila wakati, kucha unakata, mwingine anafukia chini sema anafuata sunna, mwingine anajitupia tu. Na halafu kwa mwanamme tuna utamaduni wa kutahiriwa, sehemu ya ngozi yako inakatwa inapotea, anavirejesha vitu vilivyotoka mwilini mwako Allah vyote vyote vile vinavyohusiana na wewe unarejeshewa mwenyewe, mpaka lile govi linarudi. Ukisimama hapo unakuwa vile vile, hujapungua. Ndio hiyo ghurla manake, ghairu makhtunin, mnakuwa hamjatahiriwa wanaume. Kama warada fil hadithi, kama ilivyosimuliwa katika hadithi. Ayuha nasu, hadithi inasema hivi: enyi watu, innakum mahshuruna ila Allahi, nyinyi mtafufuliwa mbele ya Allah siku ya kufufuliwa. Hufatan, mtasimama mbele yake bila ya viatu. Urata, mtakuwa mko utupu, hamna nguo. Ghurla, mtakuwa na magovi yenu nyinyi wanaume. Kama badana awwala khalqin nu'iduhu, kama tulivyoumba mwanzo hali tunairejesha vile vile. Si ulizaliwa ukaja hivyo ulivyokuja? Kwa hiyo na vile vitu vya mwili wako vile vyote unarejeshewa siku hiyo. Wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, vile vitu tulivyokupambieni vikanogesha dunia yenu, leo hatuoni kuwa mmekuja navyo, mmeviacha nyuma ya migongo yenu. Taraktum, mumeacha, ma, vitu ambavyo khawwalnakum, tulivyokunogesheni navyo dunia yenu, waraa dhuhurikum, mmeviacha huko mnakotoka duniani. Hapa mmekuja nyie watupu watupu. Yani maana yake taraktum ma atainakum, mumeviacha vile tulivyokupeni duniani. Duniani si umekuja huna kitu? Hapa si umechuma vingi, ukamiliki mali, ukajenga majengo, ukanunua hichi, ukawa na hichi na hichi, mapesa tele tele umepata hapa. Ukiondoka unaondoka mwenyewe tu, hata wakikutilia watu kaburini vile hutoki navyo, vinabaki pale pale kaburini. Siku ukitoka unatoka wewe tu mwenyewe. Kwa hiyo Allah anakuambia wataraktum ma khawwalnakum, bimaana taraktum ma a'tainakum, mumeviacha vile vitu vyote tulivyokupeni duniani, minal amwali, kuanzia mali, fi dunya, mmeviacha duniani kwenu. Falam tanfa'akum fi hadha al-yawmi al-asib, vitu kama vile vya duniani haviwezi kukunufaisheni kwenye siku ngumu ya leo. Hapa mliambiwa mje na amali njema, amal service mnayofanya, mmeambiwa hii ndio itakuwa ina msaada. Kaburini unakaa nayo kwa muda wote wa kukaa maisha ya barzakh. Ukiondoka mauqiful kiyama inakusaidia mpaka unamaliza hisabu, amali yako njema ndio itakayokuwa msaada. Wewe uliona hapa ukusanye pesa, ufanye matanuzi na vitu vingine, muda unaenda, hukufanya preparation yoyote ya masala ya mafanikio yako ya akhera. Kwa hiyo vitu mlivyonufaika navyo duniani hapa leo havipo, hamjaja navyo. Wama nara maakum, jengine sioni pamoja nanyi. Ma nara maakum, sioni pamoja nanyi, shufaakum, wale waombezi wenu mlidai wako watakaowaombea mbele ya Allah. Siwaoni wale waombezi wenu pamoja nanyi, alladhina, ambao zaamtum annahum fikum shuraka, duniani muda wote mlioishi mlidai wale watakuwa ni washirika wa Allah, watakuombeeni siku ya hukumu. Wama nara ma'akum alihatakum, sioni pamoja nanyi wale miungu yenu, alladhina, miungu ambayo zaamtum annahum yashfauna lakum, mulidai kwamba watakuombeeni, watakuwa ni waombezi wenu. Walladhina, na ile miungu ambayo I'taqadtum annahum shurakaa lillahi, mulikuwa mnaitakidi wanahisa kwenye uungu, ni washirika wa Allah, mlidai hivyo. Sasa wale washirika wangu naona siwaoni. Waliomwabudu Lata, Lata hawakwenda naye siku hiyo. Walioabudu mizimu yao ya jadi hawakwenda nayo siku hiyo. Walioabudu majini wao, majini pia siku hiyo watakuwa wamewapotea, na wao wanasubiri hisabu yao. Alimradi wewe abudu chochote kile unachokiabudu, siku hiyo hakina msaada na wewe. Uliambiwa wewe ni mtumwa, unatakiwa kupay service kwa bwana wako. Service yako ndio itakutoa huko mbele. Amali njema unayoifanya hapa, hiyo ndio itakuwa rafiki yako, itakusaidia kwenye vikwazo vyote ndani ya safari yako ndefu mpaka kufika kituo cha mwisho. Hukufanya yale yanayostahiki kukusaidia, ukayafanya yanayokwenda kukuangamiza. Kwa hiyo maneno haya yatakuwa ni msiba mzito kwa watu wanaohusika na kesi hizo. Wama nara maakum, wala sioni pamoja nanyi, shufaakum, waombezi wenu, alladhina, ambao zaamtum annahum fikum shuraka, duniani mlidai wana ushirika na Allah kwenu nyinyi. Kwa hiyo mkiwaabudu hao ni sawa sawa na kwamba mmemwabudu Allah mwenyewe, kwa sababu hawa ni wenziwe. Wako wapi sasa wale wenza? Ma nara ma'akum alihatakum alladhina za'amtum annahum yashfa'una lakum, sioni pamoja nanyi kuwa mmekuja nao wale miungu yenu ambao mlidai watakuombeeni. Walladhina ataqadtum annahum shurakaa lillah, na wale mlodai kwamba ni washirika wa Allah. Fi istihqaqi alibada, wanastahiki nao waabudiwe kama anavyostahiki kuabudiwa Allah. Siwaoni leo sasa, wako wapi? Laqad taqatta'a bainakum, links of your relation, links za mahusiano yenu ya aina zote leo zimekatika. Laqad taqatta'a bainakum, pana mkatiko baina yenu nyinyi na miungu yenu, nyinyi na nasabu zenu, nyinyi na watu wenu, nyinyi na nani na nani, kila mtu yuko peke yake. Yani taqatta waslakum, vile viunganishi vilivyokuunganisheni duniani leo vimekatika. Watashattata jam'ukum, na ule umoja wenu, mshikamano wenu pia umesambaratika. Hapa yuko kila mtu peke yake. Hamjaja kama nchi, hamjaja kama taifa, hamjaja kama jeshi, hamjaja kama taasisi, hamjaja kama familia. Aina zote za mahusiano yenu leo zimekatika. Kila mmoja leo anasikiliza shauri lake mwenyewe. Wadalla ankum ma kuntum tazumun, yale mlokuwa mnadai duniani leo hapa yamepotea, hayapo. Mwingine anasema na pesa zangu nitaadhibiwa vipi? Sasa hizo pesa zako unaenda kumuhonga nani huko anayetaka pesa? Anasema nitaadhibiwa mimi na mimi nina mali nyingi. Sasa mali yako si umeiacha hapa hapa, hata uende nayo, nani anataka mali huko? Dhalla ankum ma kuntum tazumun, yani dha watalasha, zimepotea na zimeyayuka kabisa. Ma zaamtum, zile fikra mlizokuwa mnadai. Mina shufaa, mmedai kuna waombezi, hapa hawapo waombezi. Washuraka, mmedai kuna wenye ushirika, wenye hisa kwenye uungu, hapa yuko Allah peke yake, wanahisa wenziwe hawapo, na mambo mengine mengi mlodai hapa hayapo. Sasa tunaenda kusikiliza mashauri ya mtu mmoja mmoja, kila mmoja aangalie maamuzi yatakayotoka hapa. Tunaishia hapo, ila ninarudia tena mara moja aya ya 64. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waman azlamu, hakuna mtu dhalimu zaidi mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko mtu anayemzulia Allah uongo.
Au qala uhiya ilayya, au hakuna dhalimu zaidi kuliko mtu anayesema nimepewa wahai nami, walam yuha ilayhi shay, wala hajapewa wahai wowote. Anasema na mie mtume wala sio mtume. Waman qala saunzilu mithla ma anzala Allah, na mtu mwingine dhalimu ni yule anayesema nitateremsha na mimi wahai kama aliyoteremsha Allah. Sasa wewe utauteremsha kutoka wapi? Na wewe pia utautayarisha mbinguni uteremshe. Lakini kuna watu wanasema saunzilu, nitateremsha mithla ma anzala Allah, kama alichoteremsha Allah. Jeuri kubwa ya watu wakiwa hai na kidogo wakawa wana maisha, wanajisikia wepesi kusema yale yanayowezekana kusemwa na midomo yao, lakini ni makosa. Hawa ni watu madhalimu sana, wanazua uongo kwa Allah, wanasema na wao wamepewa utume wakati sio mitume, na wanaosema nao uwezo wa kuteremsha maneno kama hayo aliyoteremsha Mola wenu, nao uwezo wa kuteremsha. Walau tara, lau ungeliweza kuona, idhi dhalimuna fi ghamarati lmauti, pale madhalimu wanapokuwa kwenye sakaratul mauti, wal malaikatu basitu aidihim, na malaika wamewanyooshea mikono yao, wanawaambia akhriju anfusakum, aya toeni roho zenu, tumekuja kuchukua hiyo amana. Alyawma tujzauna adhaba alhuni, leo mnalipwa adhabu ya kudhalilisha. Yani haya mtakayoyaona sasa hivi, munalipwa adhabu ya kudhalilisha. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaqi, kwa yale mlokuwa mnayasema kuhusu Allah yasiyokuwa ya haki. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, na mlikuwa aya zake Allah mnazifanyia kibri. Maneno mnayoyatunga nyinyi mliyapapawa, yakalazimishwa watu wayafanyie kazi. Maneno ya Mola Muumba yakadhalilishwa, yakatelekezwa, yakawa hayafanyi kazi yoyote. Kibri yenu nyinyi mmeyaweka juu, Allah mkamshusha chini. Sasa leo mnalipwa matokeo yake. Sharia ya kitabuni haitakiwi hata kusikilizwa. Sharia zilizotungwa na walevi ndo zinalazimishwa zifanye kazi kwenye maisha ya watu wenye imani zao. Haya haya ya Mola wenu yanakwenda kufanyiwa kazi wapi na lini? Chenu mnakikweza kiwe juu, cha muumba wenu mnakimisuse. Dhulma hiyo. Aya ifuatayo anasema walaqad jitumuna furada, leo mmetujia hapa kila mtu na lake, kila mtu peke yake peke yake, hata kama mlikuwa mna umoja wenu huko mlikotoka. Leo mmetujia kila mtu peke yake, kila mtu anasikiliza shauri lake. Kama khalaqnakum awwala marratin, peke yake peke yake kila mtu, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Wataraktum ma khawwalnakum, mumeacha yale tuliyokupeni, tulionogeshea maisha yenu ya duniani. Waraa dhuhurikum, mumeacha huko mlikotoka nyuma ya migongo yenu. Wama nara ma'akum shufa'aakum, na leo sioni pamoja nanyi kuwa mmekuja nao wale waombezi wenu. Alladhina zaamtum, waombezi ambao mulidai annahum fikum shuraka, kwamba hawa kwenu nyinyi ni washirika wa Allah. Hawapo, mbona leo hamjaja nao? Laqad taqatta'a bainakum, kwa hakika leo zile links za mahusiano yenu zimekatika. Hapa kila mtu peke yake, bimaana peke yake. Laqad taqatta'a bainakum, hapa pamekatika mahusiano baina yenu. Duniani askari akizidiwa akipiga firimbi yake tu, nasema dakika sufuri weshajaa wenziwe, si ndio? Ndio wanakuja kutoa msaada. Usimchezee yule, ana kifirimbi tu akikipuliza hapo hapatoshi. Kule na akakipulize sasa, aombe msaada, awaite wenzie waje wakinukishe, si ndio mfano huo? Leo mpo kila mmoja peke yake, Halafu laqad taqatta'a bainakum, mahusiano ya mmoja na mwingine leo hamna, yamekatika. Kila mmoja atasikiliza kesi yake mwenyewe. Wadalla ankum ma kuntum tazumun, yale mlokuwa mnadai duniani leo hapa yamepotea, yanageleka. Yale mlokuwa mnadai ili litatusaidia, huu msaada wetu, huyu muombozi wetu, leo hapa yamepotea, hakuna. Leo ufalme ni wa Allah peke yake mmoja tu. Kwa leo inshallah tunaishi hapo ya 94, tutakuja kuendelea na 95 kwenye darasa ijayo inshallah. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma rabbana waffiqna lisiyam wa ballighna fihi alqiyam wa a'inna alayhi wan nasu niyam bifadlika ya dhal jalali wal ikram. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.